Baba.
Baba.
Baba. Baba.
Baba.
Baba.
Baba amka basi.
Baba, mbona huongei? Baba. Baba.
Baba.
Baba.
Baba amka.
Baba kina nani? Baba.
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 Baba amka. Baba amka basi.
Baba. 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 Baba.
Kaka, baba amekufa kweli?
Ah. Sijui za mdogo wangu, mimi sijui. Wewe ndio ulikopo naye hapa baba. Umempa nini kwani?
Mimi sijampa kitu.
Poa.
Una shilingi ngapi hapa?
Ah. Hapa sina hata hela, hela yenyewe jana yote nimemalizia kwenye pombe. Yaani hapa yenyewe unavyoniona ile ndo naamka hapo kama unavyoona chai yenyewe ndo fegi hapa mjomba wangu.
Poa. Una shilingi ngapi?
Poa. Hapa nipo pumbu karanga nisielewi na fegi kama hivi unavyoniona nile gode gode.
Hapo nasi wenyewe mshaelewa kwa nini mimi niliwaita hapa leo mapema hapa tukutane. Tulikuwa tunakutana kwa ajili ya kufanya nini?
Chai hela tu hapo, si hatuna hela kama hivyo, wewe tuelekeze hapo chochote si tunafaa.
Ah, wazee wa fezea.
Ah, poa kama kaa
Hivi hapo. Kama kawaida. Vipi kama mkubwa? Mbona kama hivyo kama mkubwa chai nini?
Poa, mnamuelewa huyo?
wewe kaanza kuzingua wewe.
We Malupe mwanangu, sasa hivi saa ngapi sasa?
Sasa mimi malupe yangu nini?
Maskani.
Mimi nimetoka mtaani kwangu mimi, ni yangu nije maskani ni wai. Sema nimepitia kwa mzee Abduli, sema unajua nimemkuta dogo janja tu anambana, nikasema ngoja nimfokoe. Hii kwenye kumfokoa mwanangu si ndio nimekuang'anya, katoka mzee Abduli ile pale kaniitia, kaniambia kweli mwimbo wa taifa mwizi. Si unajua kiuni mimi nikaacha ndo naona nakuja sasa hivi. Sema nini? Tembeza sigara yako.
Piga kwanza. Hivi unachukuliaje hapa? Unatuona sisi ni mabibi au vipi? Unachukulia sisi magero au vipi? Ha?
Hamna blaza.
Unachukulia sisi magero au vipi? Unaona unatuweza au vipi?
Hamna kamkubwa.
Poa, sikiliza sasa hapo brother. Mchawi nini unajua? Tusilaumiane wala nini kuhusu kuchelewa hapo wenyewe kisela soke, kisela so kesi.
So kesi this story.
Hapo wenyewe tuelekezane michongo tunafanyeje?
Au vipi? Hapo wenyewe mtoa amani si mnapata.
Ndio shega. Ndio.
Sio pale nyuma pale.
Mtoa amani mnapata. Hapo nyuma hapo mzee, hapo wenyewe shega tu mzee. Au vipi?
Ndio, ndio.
Tunaenda kupiga mshindo. Naposema mshindo ni mshindo wa nini?
Wa nguvu.
Yaani napiga mshindo wa nguvu mzee, hapo kila mtu anarudi anaeleweka mfukoni mzee.
Ya.
Jifokoe fresh mfukoni, tunarudi tunapiga chetu fresh imeisha au vipi?
Wasema hapo wenyewe tunakutana naye mbele yote
Tunampa.
Au vipi?
tunampa tu
Hapo wenyewe
Ya sheria
ndio.
shega mwanangu.
mwenyewe. Macho macho, shingo feni, macho balbu, miguu cherehani. Moja kijambazi hiyo.
Hapo wenyewe shega mwanangu.
Jembe juu hapo wenyewe.
Hakika hapo.
Basi mjomba, kama unavyoona mazingira haya hapa, kama shangazi yako huyu, naomba utamvumilia kwa mavazi anayovaa mjomba.
Ah, ni kweli mjomba, mara nilivyofika naona mavazi anayovaa. Tena mjomba, mbona tafikiri ni mdogo sana huyu?
Yule mtoto mjomba alikabidhiwa na wazazi wake.
Ah, maana na mambo ya kitoto anavaa nguo zinakuwa hazieleweki. Mpaka nikaanza kushangaa mjomba, ameoaje huyu mtoto inakuwaje?
Ndio maana nakuombea, nakuomba utakuwa mvumilivu mjomba, utamuone kawaida tu.
Ah, kweli mjomba ni changamoto, lakini mimi nitajua jinsi ya kuishi naye, nitaishi tu naye vizuri, hamna shida, tutajua jinsi gani ya kufanya ili mradi mambo yakae sawa.
Uwe mvumilivu mjomba.
Kwa kuhusu mimi, ondoa shaka kabisa.
Faza faza. Makanga limepoa.
Dogo.
Kaliko la msela. Hi?
Bora umekuja bwana.
Kuna mgeni?
Mjomba wangu kaja kunitembelea bwana.
Ah, bro vipi?
Safi tu vipi?
Kama kawa.
Sana tu.
Mzima wewe?
Asi tuko poa.
Karibu bwana.
Nitaka nikutafute baadaye kidogo, lakini bora umekuja.
Niambie faza.
Mjomba, kama unavyomuona huyu ni kijana wangu wa hapa kitaa hapa.
Ndio mjomba. Ndio.
Yaani unamuona yupo yupo tu lakini huyu ndio Katulia katika kijiji chetu hichi.
Ah, ni sawa mjomba, nashukuru kwa kunitambulisha hapa.
Eh, ndio.
Naona vijana wengi wameharibika.
Wameharibika sana, wengine wanavuta bangi, wengine wanabaka wanawake huko. Ila kwa huyu mjomba, huyu ndo ametulia kijijini kwetu hapa. Kwa hiyo dogo, mimi nitakuomba bwana mjomba wangu huyu kidogo umtembeze tembeze, umuonyeshe mitaa.
Eh, na faza. Faza usijali. Hapa amefika, usijali faza. Hapa tu amefika.
Basi mjomba ndio hivyo.
Wa bro.
Yes.
Karibu bwana. Vipi? Mbona unashtuka?
Hamna.
Ah? Karibu bwana.
Asante, mimi nishakaribia uzuri, tushajuana hapa, mjomba amenitambulisha. Kwa kikubwa nahitaji sana kampani yako.
Sawa bro, usijali. Hapa umefika.
Sawa sawa.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, hujambo? Mbona leo umekaa kiunyonge hivyo? Tatizo ni nini? Sijazoea wewe ukiwa katika hali hiyo, mtoto wangu.
Tangia asubuhi sijala. Mama anasema yeye sio mama yangu, kanitukana.
Mama yako amekutukana?
Eh.
Ah. Mwanangu, haya yote ni maisha, na unatambua maisha yetu hapa nyumbani jinsi yalivyo. Unajua ni kiasi gani tunavyoishi humu ndani, si ndio? Na imani siku moja ukija kukua utaelewa ni nini ambacho nakiongea hapa, lakini tambua ya kuwa haya yote yanapita, mtoto wangu. Sawa, haujala kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi, yote ni mipango ya Mungu. Acha nikupe kiasi kidogo cha pesa uende ukale, hata upashe tu tumbo moto. Sawa mwanangu, usipende kuwa katika hali kama hiyo, maana ni hali ya huzuni ambayo inanifadhaisha hata mimi baba yako. Hii hapa mtoto, nenda kale.
Sasa ndio umefanya nini? Eh?
Nimefanyaje?
Wewe mtoto watu unamtuma pale aje maskani. Wewe unajua kabisa pale maskani yenyewe kuna watu wabaya. Akija kufokolewa ule. Leo umemtuma mimi nipo, kesho mimi sipo. Inakuwaje? Eh? Akifika pale machizo unafikiri anamfanya nini? Eh?
Asa mara ngapi nimekupigia simu hujapokea?
Yaani mimi nishakuelekezaga kama sijapokea simu, wewe elewa tu niko busy afu leo utanicheki hata baadaye.
Kwanza Beja, mara ngapi nikwambia kuhusu kuvuta bange?
Kuhusu stari yangu bwana, mimi huwezi kunipangia bwana.
Nikwambia uache kuvuta bange, kuiba, si kubaka. Yaani sasa hivi ndo kwanza una tabia ndo kwanza inazidi.
Kwa hiyo labda hela ninazokupaga unafikiri zinatoka kwenye kazi gani? Eh? Si ndio hiyo hiyo kazi yenyewe? Mbona ukatai unazipokea? Alafu mimi nishakuelekezaga. Ukipenda boga, penda na ua lake. Wewe umenipenda mimi msela kama nilivyo, eh? Vile vile tu. Mimi mtu mbaya siwezi kubadilika kama hivyo. Sema hapo wenyewe nini? Mimi nimekutii tu kuja hapa. Sema mimi naingia juu juu tutasomana baadaye.
Sasa leo mkuja umeongea kidogo afu unaondoka, sasa ndo nini?
Ndio maana nimekwambiaje nimekutii tu kuja hapa. Panaingia juu juu baadaye tutasomana, elewa. Tutasomana hata baadaye hapo wenyewe.
Usiondoke bwana, usisubiri kwanza, usiondoke.
Ah, takuja baadaye.
Beja. Ah, nilijua tu jamani. Ah.
Ah, ndugu yangu nimefurahi sana maana leo umenitembeza sana, nimeona mazingira. Ila ninachoshangaa vijana wengi wamebadilika sana huku.
Kweli bro, yani huku ni ndo moshi.
Sasa kwa nini uvuti?
Hamna, mimi nivute bangi.
Eh.
Ah, Sio mambo yangu haya.
Mara kwanza nikawa nahisi wewe dishi limeyumba ndugu yangu.
Ah, hamna, hapa dishi haijayumba baba.
Tu mwana. Ah, ni kweli mwana. Watu wanabadilika, lakini ninavyoona kila siku watu wana change sijui nini.
Oya bro. Kaka.
Ah,
Bikira ule utamweza? Oya bro. Oya bro.
Mwanangu mdada ni mzuri sana.
Kile kisu ila bikira baba utamweza?
Yaani nimezunguka sana nimeona wasichana wengi lakini huyu anaonekana ni msichana mzuri sana, tena amejitunza sana.
Hajawahi kuguswa yule.
Acha utani.
Kweli bro.
Wewe inaweza kuwa bahati yangu.
Jaribu. Yaweza ikawa bahati yako.
Ah, nitajaribu kupambana naye.
Poa bro.
Lakini naona sio kesi, tunaweza tukaondoka.
Sawa bro.
For the first time minakuona kwa yangu macho. For the first time minakuona kwa yangu macho. Neno la kwanza kukwambia I like you, I love you.
Mavazi gani tena ya mke wangu? Na mjomba yuko huku, mjomba atanielewaje mke wangu una nguo kama hizi? Naomba tu ukabadilishe mjomba asione hali hii.
Kwani hizi nguo zina shida gani we mzee?
Zina shida mke wangu, mjomba asije akakuona mavazi haya.
Tatizo lako wewe mzee, hizi nguo hazina shida yoyote. Ndio tunaenda na fashion sasa hivi wakati. Ona, zina shida gani? Zina shida gani? Labda hata huyo mjomba wako huyo akiziona hizi nguo hatotia neno lolote, kwa sababu tunaenda na wakati.
Zina shida mke wangu, naomba tu ukabadilishe hizo nguo.
We mzee vipi? Hebu niache mimi niondoke. Ah.
For the first time minakuona kwa yangu macho. For the first time minakuona kwa yangu macho. Neno la kwanza kukwambia I like you, I love you.
Mambo vipi?
Poa.
Ah, nafurahi sana uliposikia wito wangu kuja mahali hapa.
Sawa, sijali nakusikiliza.
Kwa muda mwingi tunakuwa tunaongea kitu kimoja, lakini nilikuwa naomba kwa saizi hata angalau tungekuwa hata marafiki ingependeza sana.
Sawa, haina shida, si urafiki tu.
Hilo tu, tungekuwa marafiki.
Basi sawa, ngoja mimi niondoke zangu.
Yaani ambwi ambwa ambwi lili wapipe bwanangu. Mbwa minuno.
Vipi mwanetu wewe ngwele nini? Mbona tuchuela?
Nataka mmoja.
Ndio yeye tumefananisha.
Ndio yeye. Wa. Hii kesi wanangu, mjue mtoto wa mtaani huyu. Hapo wenyewe kama vipi bora tu afutike. Sema nini? Tika mshamba.
Unatokaje kizembe wewe fala ni? Usione watu watuongea hapo ukajua ni unachukulia kama machula au vipi? Oya mzee, tutakuchafua sasa hivi. Oya. Oya, hizi namba ujue. Hizi nini?
Namba.
Hizi nini?
Namba.
Hizi namba mzee, oya tutakuua sasa hivi. Tutakutoboa toboa na visu. Oya. Oya. Sasa sikia. Ile bikira yangu mzee. Ile bikira yangu, najua namaanisha nini. Oya, mara ngapi nakuona na wewe dem? Sasa mzee, siku nyingine nakutana naye, oya, siulizi. Nikifika na kupiga bisu mzee. Oya. Tutaonana.
Kingine wabisha watoleki, tamalizo hiyo. Tika. Tika munye.
Shamba nini?
Ana ria.
Aliyaumilo ya bundi akitaka madiba umu tu.
Unasemaje?
Uzuri wako ndio unifanya nikupende, kutona kuwaza peke yako, usiniache gizani, maumivu napata shida siwezi, wewe ndio unanipa furaha, kutona kesha naumiza moyo sioni, oh baby.
Sasa shangazi.
Sawa.
Ah, nilikuwa nimekaa hapa kidogo, nilikuwa nafanya mazoezi ya muziki, maana napenda sana muziki lakini nikaa sijui kuimba.
Nimekuona muda mrefu tumekuwa na kuangalia. Ila unajua kuimba.
Hamna shangazi, mimi sio vitu vyangu, maana mimi nishasomea masuala ya chuo, nasubiri kazi ili mambo yaende vizuri. Kwa hapa tunajiburudisha tu.
Sawa, ila unajua kuimba.
Okay, kama unavyoona wewe ni sawa, basi sawa.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Hivi unavyoniona mimi na mjomba wako tunaendana?
Kwa mndana vizuri. Maana ukipenda boga basi penda na majani yake.
Hatuwezi kuendana. Mimi naendana mimi na wewe. Yaani nataka hivyo tusipitie njia ndefu sana nikaja kukosea. Mimi na mjomba wako hatuendani. Kwanza mimi unavyoniona mavazi yangu, umri wangu, mimi naendana na vijana kama nyinyi.
Hivi shangazi, unajua unachokiongea?
Usiniite shangazi. Kwa nini shangazi? Kwa nini usiniite tu kijana mwenzio basi?
Yaani kwa sijui, kumbe shangazi bwabu eti.
MWAIJUX, MWAIJUX. Nini?
Kiangalia.
Yaani mdada simpendi mimi, natamani hata afe.
Ningekuwa Israeli ningemtoa hata roho. Sio kwa nini Mungu kanyima kipaji cha kumtoa mtu roho. Ningemtoa dada huyo angekuwa wa kwanza. Simpendi kama nini.
Eti bikra.
Bikra atakuwa yeye. Anajikuta ana stara mwenyewe akiwa mitaani kwa hivyo ndo ana stara, ndo mtoto mwema. Kumbe mnuka shombo tu. Bikra utakuwa wewe. Kuna watu bikra, sio hivyo una hadhi ya kuwa bikra eh. Unatilia kisura cha huruma, unamwekea nani kisura cha huruma hapa? Mwangalia na uso wake hivyo mpalama vile.
Analia shoga yangu.
Analia, anamlilia nani? Anamtolea machozi nani? Aende akalie huko. Analia atulilia sisi. Hem, tuondoke shoga yangu.
Shoga yangu anadondosha machozi.
Amdondosha nani machozi? Aende akalie mbele huko.
Oa, mimi napendaka kutoa bikra mzee. Oa. Kwanza ushawahi kuona raha ya bikra wewe?
Si mshamba ule.
Oa wewe. Njoo.
Mimi?
Wewe hapo njoo mpaka nikufuate.
Kula. Oa vipi? Ah, huu mtaa unaujua sana au vipi?
Hapana, sijui kaka.
Awe mgeni au vipi? Baridi hapo yenyewe shega tu. Washie kitu hapo. Kwa watu weni namba mzee.
Kaka mimi situmiaje.
Oa! Unaelekea wapi?
Alikuwa naelekea huko kaka.
Ah? Au vipi? Bali jifokoe chapo hapo.
Kaka basi.
Oa, jifokoe mzee.
Oa, takisheni nini?
Yaani nakufokoa kistaarabu bado unaita maisha hayo uongo.
Ongeza hii.
Oa!
Hapa kweli sina hapa kaka, ndio ninayo.
Baridi toa namba mzee.
Oa, shika.
Wasubiri kwanza hapo wewe. Mtaa unaujua au hujui vizuri?
Hapana, mimi mgeni ndio naanza nakuja leo.
Mtaa hujui sio? Sasa waulize wenzako wote, kina mama Ashura, kina mama Majuma, shoga zako wote waulize. Si unajua wanajua sheria za hapa. Hapa kuna mambo hayo, kuna mambo mawili tu. Nisikilize vizuri madevu. Siku nyingine utaacha kidevu chini. Si unajua ukipita hapa kuna kulipa ushuru au kufokolewa. Yaani ukijiona ushuru una jiandae tunakufokoa. Alafu kama una kitu mfukoni, wewe utaacha kidevu chini, tunakunyoa ndevu zote. Si unajua kwa kana mambo yapo mawili. Alafu kama una kitu njia sitaki upite, yani sikuone tena. Mimi nishamaliza. Alafu kama vipi tika kama upepo hapo wenyewe.
Oa, tembea babu vipi?
Tika hapo.
Osama Mapepe. Oa, mimi nilijua bonge la namba mwanangu, si unajua wewe.
Sikia kwanza ila inaingia ile mpaka mimi mwenyewe nashangaa kwanza. Kwanza kusikilizia kwanza muite kama ni mpelelezi mwanangu, mimi napita zangu dirishani ile ah.
Oa, mimi nilijua namba mwanangu.
Chumba kabisa ile
Vilivyo la kidali kajua FBI, ujue ilivyoambia mshikaji unanistue ile.
Sema hapo yenyewe baridi tusikia sasa.
Oa, sikia nini? Katu au hapa mchenchi kama tugawana.
Hii haina haja kufanya nini? Na kugawana ile haina ya basi mzee ipate dawa au vipi? Kujua dawa ile tunaipiga au vipi?
Mwisho dogo. Sasa mimi kadake sasa hivi nini? Sasa hivi jioni.
Sema yenyewe baridi tu unaweza ukaforce.
For the first time minakuona kwa yangu macho. For the first time minakuona kwa yangu macho. Neno la kwanza kukwambia I like you, I love you. Neno la kwanza kukwambia I like you, I want you. Leo uko wapi sweetheart? Mbona sikuoni? Leo uko wapi my darling? Mbona sikuoni? Mbona umeniacha kama kimbunga, kama upepo mkali umeshanikumba. Oh, oh, oh.
Baby to the right, right, I love you.
Mke wangu,
Nakusikia.
hata kuniitikia nako nilipie gharama eh? Kila siku yani humu ndani tunarudia maneno yale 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 yale. Chanzo ni mtoto tu. Unataka nifanye nini kwa huyu mtoto?
Umrudishe kwa mama yake.
Lakini kumbuka mimi ndo baba yake na wewe ni mama yake.
Yaani huyo mtoto umemtoa huko kwa mama yake. Unajua alikuwa na shida gani? Afu unaniletea na mimi eti nimlee. Wa kwangu huyu? Eh? Wa kwangu?
Ina maana mtoto wako wewe hawezi kuwa mtoto wangu, wala mtoto wangu hawezi kuwa mtoto wako.
Yaani ushasema mtoto wangu na wewe mtoto wangu pia ni baba yako, baba yake atakuwa ni wewe. Tena nakwambia uchague hayo. Uchague hayo. Kati ya mimi na vikaragosi wako huko ndani. Aondoke nani? Abaki nani? Unanielewa? Unanielewa? Sirudii.
MWAIJUX shakujua. Acha bwana. Mbona umechelewa?
Mbo vipi? Vipi lakini? Mbona kama umechukia?
Nikasirika.
Kwa nini umechukia?
Usema nikalisha hapa.
Kwa hiyo ndio kufanya uchukie hivyo?
Ndio.
Ah, hamna, ilikuwa kwa nia nzuri tu. Kwa sababu najua nimekuchelewesha ila nina zawadi yako nimekuletea.
Na zawadi. Nataka nione.
Kweli? Unaweza kufumba macho? Fumbua.
We, nzuri, asante.
Umeipenda?
Eh, nimeipenda, nzuri sana.
Ya, nafurahi sana kama umeipenda, maana ni zawadi ndogo lakini naamini inaweza ikaashiria upendo wetu kati yangu na wewe kama marafiki.
Ah, asante sana, nashukuru.
Kweli?
Sasa hivi ngoja mimi niondoke, maana pale umenichelewesha.
Poa basi, tutaweza kuwasiliana tena.
Sawa.
Ya Lei, nakupenda sana.
Poa, tabita vipi hapa?
Safi.
Au vipi? Poa. Ongea na shemeji yenu kama vipi kikataa kidogo hapo mbele au vipi? Changamka sasa.
Nini na sisi inabidi na sisi tusikie, unazingua.
Ah, ile unaelekea mtaa gani sasa?
Kuna sehemu naelekea hapo mbele.
Ah, unaweza kuongozana au vipi?
Hapana, naenda mwenyewe tu.
Hapo sema kwenye maisha ya ukweli mzee, mimi hapo ile kitu yangu nishaitamani, unajua tena. Au ushasahau kuwa hii bikira ya kwangu mzee. Ah. Hiyo kitu hapo kati mali yangu, unajua tena. Na unatolea macho au vipi?
Hivi kaka, unajisikia unachokiongea? Hivi mimi na wewe tunaendana? Yaani mimi na wewe vitu viwili tofauti. Kwanza kila kitu wewe, mambo ya ubakaji, sijui ukabaji, mambo ya kuvuta, yaani kila kitu unaweza kuwa na mimi kweli? Mimi sikuhitaji.
Kwa wewe bikira wewe. Usinitie mambo ya mapepe hapo ujue. Mimi naongea mara hii.
Ndio hivyo sikuhitaji na sikutaki.
Sijazoea kuongea mara mbili mzee.
Naomba niondoke. Alafu tabia za kuambia marafiki zako sijui mimi shemeji yako, sijui shemeji nini sitaki.
Ah? Najikuta bikira au vipi? Sema hiyo yangu tu, tutakutana.
Kaka, samahani.
Bila samani, marahaba jambo.
Shikamoo. Jambo.
Ndio.
Samahani kaka.
Bila samani.
Nilikuwa tunaomba unisaidie 1000 maana nina njaa tangu asubuhi sijala.
Sasa kwani hujala mpaka toka asubuhi mpaka sasa?
Mimi hata sielewi. Naomba tu nisaidie maana najua watu wa mjini hamna cha bure. Mimi nipo tayari hata kutoa mwili wangu ili uweze kunisaidia 1000.
Hapana, sio hivyo unavyofikiria mdogo wangu. Watu wengi wanadhani watu wa mjini ndio wana tabia hizo. Lakini sio kwangu. Na sio hivyo unavyofikiria. Mimi nitakusaidia tu kama mdogo wangu. Sababu hapa nimebaki kama na change na hisi 2000 hapo iliyobaki hapa.
Ah, sawa.
Kusaidia tu kama kukusaidia. Unasikia mdogo wangu? Hii itakusaidia utakula hii. Subiri hapo.
Unafanya nini hapa?
Hamna kaka.
Unafanya nini hapa? Laza, una ni yako? Nani yako huyu?
Kaka huyu alikuwa tu ananisaidia.
Huyu alikuwa ameniomba tu nimsaidie kama msaada.
Una kitu gani upate nyumbani mpaka kusaidie? Eh? Unafanya nini hapa nakuuliza?
Huyu hapa tu alikuwa ananisaidia, nimemuomba tu, hapana.
Umekuwa siku hizi eh? Umekuwa? Eh? Sasa unafanya nini hapa? Blaza. Hujui kama mwanafunzi huyu?
Mimi nilikuwa ameniomba msaada.
Hujui kama mwanafunzi?
Ameniomba msaada, amesema naomba hajala.
Sasa na hii skupi. Msaada gani unampa huyu hujui kama mwanafunzi?
Ameniomba tu kwa nia nzuri. So
Amekuomba kivipi? Wewe umekuwa siku hizi.
Hamna kaka.
Kwa hiyo baba afariki ndio vitu vyako unavyofanya hivi eh?
Ah ah, usifikirie hivyo.
Eh? Nenda nyumbani. Nenda nyumbani haraka. Sasa unafanya nini hapa?
hamna mwanangu, yaani
Unamwomba amekuomba kivipi? Unamsaidia kwa nini unamsaidia?
mimi ameniomba msaada, mimi namsaidia kama hapana, mimi kwa sijui, yaani mimi namsaidia tu.
Hujui kama mwanafunzi? Laza, nakuheshimu.
Ae.
Yule mdogo wangu bado anasoma, sawa?
Ah.
Anasoma yule. Sasa kumharibia masomo yako. Sasa nikuone haraka. Wewe.
Yaani ambwi ambwa ambwi lili eh? Nampige mlembo.
Ah, achana nao bwana, mimi nimekuletea.
Oh. Umetuna mambo ya shule eh? Kana barua.
Hamna bwana, hiyo ni ya MWAIJUX.
Mwijuksi
Eh, naomba mpelekee.
na kujua kwa kuchamba. Usitani kama matusi.
Ah, sijamchamba bwana, naomba mpelekee.
Ah, sawa, nampelekea.
Ila mpelekea sasa hivi.
Usiwaze, nampelekea sasa hivi.
Aya, mimi naondoka zangu.
Poa. Nisome. Nipelekea.
Hii hapo wewe.
Poa, unakumbuka kipindi cha mwisho nikwambia nini? Nakuuliza, unakumbuka nikwambia nini?
Kumbuki.
Ah? Unajizima data au vipi? Sema baridi, chagua bega hapo. Kushoto au kulia? Poa, shikia hapo. Ushanielewa?
Tulia hapo wewe.
Wai babu. Poa poa poa. Wai basi changamka, malizia hapo. Ah? Na wewe tena hapo. Sema baridi mwanangu, kuna biti kaka malizie mjomba au vipi?
Lei. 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 Lei.
MWAIJUX. MWAIJUX.
Kaka, zali la mentali kaka. Wa bro. Kaka. Zali la mentali. Leo Bikra kaniita njiani. Unaelewa? Kanipa ujumbe hapa. Umeona hapo toa ujumbe. Nini nikajua ujumbe wangu bro. Nilipofungua bro. Ah, mtoto kajimaliza kinyama kwenye barua kaka. Mtoto kajimaliza kaka. Ah, kaka. Si una mbili wewe. Zako fundi unajua kaka. Ngoja nifungue nisome. Ah, au soma mwenyewe ndugu yangu. Ujionee. Mtoto kadata huyo. Yaani huyo ni umu tu.
Sijui nianzie wapi, maana moyo umejaa mengi sana leo. Muda mrefu nimekuwa nikikusikiliza kwa macho, nikikutazama kimya kimya, nikikufuatilia hatua kwa hatua bila kusema. Lakini leo moyo wangu hauwezi tena kunyamaza. Najua umepitia mengi, umenitafuta sana, umejaribu sana na bado hukuchoka. Nataka nisikie sauti yako ikieleza yale maneno ambayo yameishi moyoni kwako kwa muda mrefu. Nataka nikuangalie na nikuambie, ndiyo MWAIJUX, nimekuchagua mimi mwenyewe. Nitakusubiri pale ulipo Nitamani tuwe mara ya kwanza, pale ambapo ndoto zako zilianza. Njoo na safari yetu ianzie rasmi kwa upendo wa ukweli, yule uliyempenda bila kuchoka. Sijui nianzie wapi, maana moyo umejaa mengi sana leo. Muda mrefu nimekuwa nikikusikiliza kwa macho, nikikutazama kimya kimya, nikikufuatilia hatua kwa hatua bila kusema.
Alafu sikia, sio kila mwanamke unayemwona ni mrahisi rahisi tu. Wengine tunajitunza, tuna heshima zetu. Kwa hiyo niheshimu na mimi nikuheshimu.
Ilikuwa nia nzuri.
Lakini leo moyo wangu hauwezi tena kunyamaza. Najua umepitia mengi, umenitafuta sana, umejaribu sana na bado hukuchoka. Nataka nisikie sauti yako ikieleza yale maneno ambayo yameishi moyoni kwako kwa muda mrefu. Nataka nikuangalie na nikuambie, ndiyo MWAIJUX, nimekuchagua mimi mwenyewe. Nitakusubiri pale ulipo nitamani tuwe mara ya kwanza, pale ambapo ndoto zako zilianza. Njoo na safari yetu ianzie rasmi kwa upendo wa ukweli, yule uliyempenda bila kuchoka.
Mimi nakufuata na kuelezea hisia zangu juu yako. Nashangaa utilii maanani. Kwa nini?
Wewe si nimeshakwambia mimi na mtu wangu na nampenda kuliko kitu chochote. Nimeshakwambia sikupendi. Kwa nini unaendelea kuning'ang'ania? Kwani wewe uelewi? Ndo nimeshakwambia sikupendi na mtu wangu ninayempenda.
Naelewa kama
Kwa nini hutaki kunielewa?
hata kama nipe nafasi moja tu, moja tu.
Alafu umesikia? Siku nyingine tena ukinisimamisha kuongea ujinga wako kama hutakuelewa. Nimeshakwambia sikupendi na mtu wangu. Nielewe.
Hata kama nionee huruma kidogo tu.
Huruma gani?
Ah. Kwa kumbe hizi ndo mingo zenu uongo?
Hamna.
Hamna nini? Unakaa unakutana na mimi kule, unakaa unanidanganya, unanichwela maisha ya kweli, unaniambia unanipenda, kumbe unafagilia matozi kama hawa eh.
Hamna, mimi sio mtu wangu.
So mtu wangu utaniambia nini mimi nikuelewe? Mpaka dakika hizi mimi nawakuta kama hivi mmekaa naona kama malavidavi yamezidi nini, mnajisahau mpaka mnakaa njiani kama hivi eh. Wamboi unamjua?
Namjua
Unamjua eh? Nani yako?
mtu wangu.
Wewe mimi mtu wako mimi?
Mtu wako. Asa unakataa nini kusema kwa huyu mpumbavu uongo?
Mimi sio mtu wangu huyu.
Huyu hana akili. Yaani wewe unachokataa wewe nini labda unachokataa? Eh? Kwa huyu chizi hana akili, si ndio? Eh? Kwa hiyo mboi, kwanza unajua nimekuchelewesha sana ujue. Maisha kweli wewe tozi umependeza, afu watu kama nyinyi mimi ndo nilikuwa natafuta niwanywe. Kwa sababu wewe una vitu ambavyo mimi vinaweza vikanipatia hela. Hebu kwanza ikofia.
Unaninywa mimi mbali. Hii hapa hii nimepewa na bibi.
Tulia kwanza. Unavaa kofia umegeuza.
Hii hapa.
Hujui kama kugeuza kofia dhambi wewe? Eh? Unajua eh?
Hii dhambi.
Alafu kumbe una silver.
Hamna hii.
Safi. Tulia, tulia.
Sio yangu.
Hii tulia.
Ya hii.
Tulia hapo. Nikushikie kwanza mshamba. Hebu hivi vishanga hapo. Alafu unavaa vishanga, mtoto wa kiume unavaa vishanga.
Hii sio wale matozo wafungaji wale.
Achia. Achia. Achia hapo.
Hii sio yangu hii.
Wewe unakakaa unajiachia mtaani na madem za watu. Kwa hiyo hujui kama huyu mimi manzi yangu. Kwanza hichi kikofia hichi. Kofia kizuri. Unanionaje hapo kwanza? Eh?
Handsome boy.
Handsome boy eh? Hmm?
Ah,
Tembea hapo. Fika hapo. Kwa hiyo ndo mingo zako uongo.
Hamna, mimi sio mtu wangu.
Unakaa unanidanganya danganya au mimi nakupenda nini nini. Kumbe maisha ya kweli ndio wewe unakaa unajisahau, mnakuja mnajiachia barabarani. Haya, ona sasa ushamponza tozi wa watu ule. Wewe ukikutana naye mtaani unamwambia nini? Maisha.
Hamna, mimi sio mtu wangu. Braja nisamee, mimi nakupenda.
Unaongea nini wewe? Hebu nyamaza kwanza.
Maisha haya mimi ndo nilikuwa yale nayo yakataa, kila siku unaniambia nakupenda nakupenda, mimi mambo ya mapenzi ndio nikopo siyataki hivi. Haya ona sasa ushamponza vitu vyake hivi hapa, mimi nishavisaminisha vishanga shanga nini eh? Ushamponza, ukikutana naye mtaani unamwambia nini?
Mimi sio mtu wangu, mimi nakupenda wewe, mimi simpendi.
Hivyo mimi ndo naona kama unazidi kunchwela, yani maisha ya ukweli. Nakupenda nakupenda, maisha yenyewe kama haya. Sema nini ujue? Tusichambe sana umbea wala nini. Sasa hivi fanya mambo yako.
Mimi nakupenda Beja.
Usiniambie neno hilo. Kwanza futika, sitaki kukuona.
Mimi nakupenda Beja.
Oa, ujue umevaa vitu vya thamani, ujue nitavisaminisha sasa hivi. Sema maisha ya kweli nini? Nimekuheshimu. Futika.
Beja, mimi nakupenda.
Futika bwana, nitakuzibua unanijua. Mapenzi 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 majinzi.
For the first time minakuona kwa yangu macho. For the first time minakuona kwa yangu macho. Neno la kwanza kukwambia I like you, I love you. Neno la kwanza kukwambia.
Shoga yangu.
Udugu vipi?
Shwari, karibu.
Ah, nimechoka ndugu yangu.
Na hivyo nilikuwa natoka.
Ngapi?
Huko mbele kwenye mishe.
Ah, shoga yangu achana mishe. Mimi na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani tena? Mbona nishtua?
Tukae, tutulie tuongee.
Yapi?
Mazungumzo marefu.
Haya, karibu basi, manake huko sikuingizi.
Asante.
Haya, karibu. Karibu shoga yangu, maana nilikuwa naondoka hapa.
Shoga yangu. Yaani nimekuja hapa nitakuja nipate ushauri.
Ushauri gani? Kwa sababu hapa mwenyewe nilikuwa nataka niondoke na safari zangu huko mjini, sijui unaelewa.
Yaani mume wangu kasafiri. Kaniachia bonge la mzigo nyumbani, sasa siwezi kulitumia.
Mzigo gani huo?
Ha? Kaniachia mtoto wake. Mtoto mweusi kamkaa. Baba mwenyewe mweupe, yaani pale kabambikiziwa.
Mtoto tena.
Yaani wewe acha tu.
Yaani mnanichanganya kabisa, hata sielewi mwenyewe nachanganyikiwa na familia yangu. Wewe tena unanikuja unanichanganya. Sasa mimi nitoe vipi? Ushauri gani? Anafananaje kwanza? Maanake hata sielewi.
Ndugu yangu, unaona mkaa unauza hapo nje? Mkaa mkaa. Mtoto haeleweki.
Pole, kwa sababu mazito hayo.
Yaani nimekuja hapo nipe ushauri, yaani sijui nimfanyaje yule mtoto mimi.
Yaani wewe unanichanganya udugu wangu na mimi huku, yani huku nyumbani nachanganyikiwa. Yote 9 10. Nimeolewa na mzee. Unanicheka tena?
Mimi sikucheki ndugu yangu.
Hivi unavyozani mimi na yule mzee tunaendana?
Ah, ndugu yangu wewe uliyataka mwenyewe.
Hamna matatizo ya familia dada wewe. Ndio nimeambiwa mimi nikaolewe na yule mzee, lakini simtaki, simpendi wala nini. Yaani mzee yenyewe kimoja chali. Levo zangu mimi na za kwake tofauti. Ujana wake sijui kalia wapi, uzee anakuja kunimalizia kwangu, anatafuta kufa kwangu mimi. Lakini yote 9 10. Kamekuja kamjomba kake kadogo dogo, saizi yangu hiyo. Si unajua mimi mwenyewe vitu vizuri vizuri.
Yaani unataka umle babu na mjukuu wake, si ndo mjukuu si nani?
Kwani kuna shida gani hapo? Kwani kuna shida gani? Nishakwambia yule aendi spidi kubwa. Huyu mjomba wake najua kabisa hizo level zangu spidi dakika 10. Sijui unaelewa. Yule kimoja chali kashalala.
Sasa hapo shoga yangu panga mpango.
Ndio hivyo taratibu, ila naye kanachomoa chomoa, kanakuja kanachomoa, kanakuja kanachomoa, ila kata mlamba siku. Tulia. Si anakula hapa? Anakula nini? Akati anasubiri ugali wa shikamoo. Mimi ndo inabidi nitoe ugali wa shikamoo sasa. Atatoa.
Sasa sikia shoga yangu, mimi huku nilipotoka na mambo mengi. Nimwache kwa kikio kitoto kenyewe kileweka hata siku kama kimjusi kama nini. Ndugu yangu, neno unapoenda. Siku na ambao ukifika unapoenda ukirudi unipigie simu tu yajenge. Mimi sitaki kukaa na yule mtoto.
Kama vipi kaue.
Jambo lenyewe hilo ndio tunapanga baadaye. Shika mzigo tuishie.
Yaani mimi hata sielewi. Kwanza tuondoke maana mimi na mambo mengi pia.
For the first time minakuona kwa yangu macho. For the first time minakuona kwa yangu macho. Neno la kwanza kukwambia I like you, I love you. Neno la kwanza kukwambia I like you, I want you. Leo uko wapi sweetheart? Mbona sikuoni? Leo uko wapi my darling?
Mzima poa. Unaanza nini?
Poa, tusika naanzia wapi shoga yangu? Si unamjua yule mkaka anajitaani yule?
Eh, yule mrefu mrefu.
Eh, yule bisho bisho.
Eh,
Kwa hivyo kwa naenda gengeni kanisimamisha, ndio kuongea ongea pale Beja akatupita. Kaniacha shoga yangu.
Ila hata hivyo shoga yangu, mtu wenyewe unamuona mvuta bange yeye, kunywa, kuiba, yaani kila kazi hataki, kuvuta bange tu.
Bora tuwe na yule bisho jamani.
Sasa mimi nabishana nini? Mimi simpendi yule, nishakwambia nampenda Beja. Kwani hujui kama mimi nampenda Beja?
Achana na mvuta bangi, anakusaidia nini? Achana na mvuta bangi, atakusaidia nini? Bora uwe na bisho na wewe. Unafeli wapi shoga yangu?
Yaani ngaja hapa shoga yangu utakuja kunipa ushauri wa maana, kumbe na yote ndo hayo leo unaongea upuuzi tu hapa. Kwanza uko unaenda wapi?
Nikaenda gengeni.
Ah, pita endelea kwenda geni. Kama unamtaka wabisho sijui wewe mchukue tembea naye wewe, mimi hata kama yule anavuta bangi au mwizi anaenda nampenda yule wabisho katembee naye wewe.
Shoga yangu unachezea bahati. Kwa wenzako wanazitafuta.
Kwanza ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa unaenda wapi?
Naenda kutafuta mishemishe.
Ah, nenda na mishe zako. Maana naona hapa naona unaongea upuuzi tu hapa. Nenda na
Haya, shauri yako, ila chezea bahati shoga yangu, utazitafuta.
Watembeza basi.
Subiri basi mwanangu, fegi bado kubwa hii, mimi nitakutembezea wewe usiwaze wala nini.
Oa tinta, oa mshamba huyo hapo.
Vipi hapo machizi?
Poa kama kaa.
Chakula wanangu.
Wewe kuhusu kula au usiulize hapa nyesi, kwanza tunapasha pasha mapafu, si unajua.
Ndo mjue sigara hizo TB, sema nitembezee.
Da baridi.
Sema nini wanangu? Kutokana na mchongo uliotokea ile siku ile ile. Ule wa ubakaji ule. Mtoto Dani mape.
Ndio. Mapepe.
Ya. Si unajua mimi kaja mtaani kwangu usiku ananigongea eti sijui kuna minyungu imeenda mtaani kwake kwa kaniachia dundo ili. Si unajua maisha ya kweli sijui kakimbilia wapi.
Sauzi ya.
Kaenda Sauzi wapi mtoto marupe tu ile pale kaenda Nyanjirunju. Nyewe kawaga anaenda Sauzi.
Kumbe mtoto basi mapepe. Sasa kikesi hichi kidogo kama cha kuiba kuku kakimbia. Unajua maisha ya kweli yeye kiaunda utaki kukimbia.
Ya.
Naye malupe ule.
Naona mnafuga TB watoto.
Hivyo hivyo. Kuna kawaida ndo kama hivyo.
Kidogo tu niwasha.
Washa. Sema maisha ya kweli ujue nini? Skani kule tuame wanangu. Kutokana na maisha ya kweli vipi ujue? Kule sasa hivi manyungu kila muda wanakatiza, si unajua? Tukaja kuisha dakika za mwisho tukaanza kupeana lawama.
Anakati.
Mimi nimewaelekeza hivyo hapo hivyo maisha ya kweli mnafuata.
Ya.
Kule tusitokee macho macho, watu washakuwa wengi macho kuona kibao, si unajua? Nani huyo?
Sio hapo koja ila ucha.
Kuna boya chini yule.
Ila ucha koja bidi gekatigi hapo.
Oa sasa tutamshe nini?
Acheo hapa je macho kuona kibao tuondoke hivi. Sasa una yangu.
Msho.
Mambo mzima, sijui wewe.
Poa mzima. Yaani afadhali hata nilivyokuona. Maana nilikuwa nakutafuta kinoma.
Niambie.
Yule kuhusu yani mi shida yangu kubwa kuhusu yani yule shoga yako Najrat. Yaani nampenda sana, nashangaa yeye hanipendi.
Ulivyomwambia akakwambiaje?
Ah, kanikataa. Yaani kanikataa ni kabisa ni mpaka yani vingine naona hadi aibu kuongea. Nilivyofanyiwa huko hadi aibu.
Hata mimi nimemkalisha sana chini, nimemwambia. Ila sijui mwenyewe kwa upande wake, maana si unajua tena mapenzi hisia.
Ah, sema tuachane nayo. Mi ukikutana naye mwambie mi nampenda. Sio siri, mi nampenda kweli.
Labda anampenda sana yule kaka.
Da, ila hata kama mi nampenda, hata kama yani iwe isiwe, mi nampenda hivyo hivyo.
Ila kwani mimi unanionaje jamani? Eh?
Nakuonaje kivipi?
Kwani mimi sifai kuwa na wewe?
Sema sikia, acha mambo yako bana. Wewe ukimwona mwambie mi nampenda.
Sawa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Ah, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Niongea haraka, mimi na mitikasi yangu nataka niwahi hapo juu.
Sema kama unafoka foka.
Ndio hivyo, sina muda wa kusubiri mimi.
Ah, basi mimi nataka kukwambia kuhusu rafiki yako Beja.
Kafanya nini?
Eh, si unajua rafiki yako mimi nampenda.
Sijui.
Hujui? Jamani, sio ni ugomvi.
Hamna ugomvi.
Ah, mimi nataka nikwambie maana leo si unajua mimi nampenda, afu kuna mkaka sio kanisimamisha kwenye kuongea ongea akatukuta.
Alafu sikia nikwambie kitu. Ukiachana na usela, mimi kazi FBI nishafanya. Sikiliza sasa, waambie walokutuma hii kamati hawaiwezi. Kwa sababu na sisi wasela tuna kamati yetu na tuna serikali yetu. Ukipindisha utahukumiwa. Stika.
Sasa mimi nakwambia.
Stika kabla sijakuhukumu. Yaani mimi nakuongelea kistaarabu hii. Tena.
Ah, mjomba.
Sasa saizi mjomba.
Safi mjomba.
Ah, pole pole na kazi.
Asante mjomba.
Ah, ngoja nikusaidie hapa maana nimekuta kama
Ah, mjomba shamalizia mjomba hapa tayari mjomba. Tayari shamaliza mjomba.
Ah, ushamaliza mjomba?
Eh, mjomba. Mbona hivi mjomba naona kama hauko sawa hivi?
Hapana mjomba, mbona mimi niko sawa sana.
Hapana mjomba. Na yule rafiki yako Kiruwasha yule mmeshatengana tena?
Ah, mna Kiwasha yuko vizuri sana ila kwa sababu saizi kidogo na yuko busy na majukumu, kwa ndo inakuwa ndo muda mwingi tunakuwa tuonani. Ila mimi niko safi kabisa, sina shida yoyote mjomba.
Basi mjomba, mimi naomba bwana, ukiwa na chochote mawazo asikuzonge sana, uniambie mimi mjomba wako.
Ah, ni kweli mjomba, yaani lolote nikipata shida yoyote lazima nikuelekeze, kama kuna tatizo lolote lazima nikuelekeze. Unajua maisha yenyewe nimekuja hapa kijijini na kutegemea wewe mwenyewe. Kwa kama kuna shida yoyote imejitokeza, mimi lazima nikwambie mjomba.
Au shangazi yako yule pale nyumbani ana amuendi sawa mjomba?
Shangazi? Hapana, shangazi yuko vizuri sana, sina shida naye yoyote wala nini. Tunaishi vizuri, tunakaa naye vizuri.
Basi mjomba, sijasikia amani kwa sababu mazingira hapa kijijini kwetu hapa labda hajakupendeza.
Hamna, maana mazingira hapa mbona ni mazuri sana mjomba, na nakula matunda kama saizi unaona nakula miogo muda wote. E, miogo ipo nini matunda kila muda kwa nimeyapenda sana mazingira ya huku mjomba wangu. Kwa ondoa na shaka kuhusu mimi. Kwa sababu kuna muda siku inakuwa ni siku. Kwa unaweza kuniona saizi nina mawazo sana lakini ni siku tu labda kwa leo tu imekuwa mbaya.
Basi sawa mjomba.
Eh, mimi naweza nikawahi kwa sababu ndo namalizia hapa nataka upakie kwenye gunia. Basi naona sijui utanikuta tu nyumbani pale nakusubiri.
Eh, mjomba, si unapenda madafu sana mjomba?
Ndio, napenda sana madafu mjomba.
Yapo madafu pale nyumbani mjomba. Wewe endelea kula tu dakika 2 tu nakuja hapo nitakukuta mjomba wangu.
Ila usichelewe basi mjomba, utanikuta nyumbani.
Dakika 2 tu nakuja mjomba.
Ah, sawa basi mjomba.
Haya mjomba.
Mama ameniacha, nanyanyasika, sikai kwa amani. Ningekuwa na mama nakaa na maisha mazuri, ningekuwa nakula, maisha ingekuwa nayo mazuri, naenda shule vizuri. Ya mama ameniacha, mimi sili mimi. Ila natumwa naenda nasingizia mimi mjeuri, mimi sili.
Uwo uzira mavi mpaka lini? Na uwo shamba ushamba unaacha lini? Nilompenda hajanipenda kwenye hii dunia, yani sio moyo mpaka lo nilimpatia da, ila kamwa kunikimbia. Hivi mapenzi ni nini? Ni kitu gani? Kayaumba nani? Mbona nanitesa mimi? Mapenzi nini? Ni kitu gani? Kayaumba nani? Mbona nanitesa mimi? Uwo uzira mavi mpaka lini? Na uwo shamba ushamba unaacha lini? Nilompenda hajanipenda kwenye hii dunia, yani sio moyo mpaka lo nilimpatia da, ila kamwa kunikimbia. Ah, hivi mapenzi ni nini? Ni kitu gani? Kayaumba nani? Mbona nanitesa mimi? Mapenzi nini? Ni kitu gani? Kayaumba nani? Mbona nanitesa mimi? Vipi kicha wangu wewe?
Unajua kuimba?
Sasa kama anajua kuimba ndo nini sasa? Oya, usivuke mipaka. Usivuke.
Nakupenda.
Ha? Tena. Wewe. Muuni afagili nini? Mapenzi. Muuni afagili mapenzi. Takupiga na panga la kichwa uende ukahadithie kwenu. Tika. Ha? Tika. Mbona shangaa shangaa wewe? Mamangu umepata bahati bado uondoki tu.
Nakupenda.
Unanipenda nini fika wewe? Wewe. Sema kama Mungu kanibless kambunda yule. Ila bwana alishengi aruba.
Na kwa yangu macho, for the first time ninakuona kwa yangu macho, neno la kwanza kukwambia, I like la kwanza kukwambia.
Naomba unisikilize, mimi nakutana naye sio mtu wangu.
Kwa labda wewe unanifanya mimi mtoto au? Eh? Mimi siku zile nimekuona mwenye, nimekushuhudia kwa macho yangu. Umesimama na basha yako ile bisho pale. Eh? Alafu dakika mwisho unakuja kuniambia mimi kama hivyo unanichwela, si ndio?
Yule sio mtu wangu, ila ndo ananitaka, mimi simtaki. Mimi nakupenda wewe, nielewe.
Wewe utaniambia nini mimi nikuelewe wakati mimi nimekuona? Unanipenda, unanipenda. Kweli mara kwanza niliheshimu hisia zako. Eh? Nilikukubalia kutokana nilikuheshimu. Nikaona kweli umetulia, lakini dakika za mwisho nakuja kukukuta kama vile na mabisho eh. Unanimaanishia nini mimi? Unaona nitafutia mimi nifungwe, si ndio? Haya ndio mimi ningeshikwa na wivu muda ule, ningemfokwa fokwa, ningemchoma visu nini? Ingekuwaje? Sasa hivi mimi si ningekuwa wanted, ningekuwa natafutwa tafutwa.
Beja, nisikilize.
Huna cha kuniambia mimi nikakuelewa, sawa? Yaani mimi mambo ya mapenzi na mimi sasa hivi no. Mimi sasa hivi nafuatilia maisha yangu, natafuta pesa kama unaelewa. Alafu siku nyingine unaponikuta kama hivi usio unapenda kunisimamisha simamisha. Mimi nina mishe zangu, unanipotezea muda wangu, sijui unaelewa?
Naomba unisikilize Beja, mimi nakupenda.
Unampenda nani wewe? Fanya mambo yako.
Kipe, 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 mpaka una huzuni?
Mimi niko sawa tu mbona.
Sijazoea kuwa hivyo.
Mimi niko sawa. Karibu ukae.
Mbona kama una huzuni?
Hamna, mimi niko poa mbona.
Lakini nilisikia baba amefariki.
Ni kweli baba alifariki ila tushazika tayari.
Nilitamani kuja, sema nilikuwa chuo na mtihani ulikuwa unakaribia.
Sijali, tushazika ila lakini kuwa na amani. Ila kinachoniumiza sasa hivi ni mdogo wangu. Nilikosa shilingi 50,000 kwa ajili ya kwenda kumtibia baba yangu. Lakini ningeomba shilingi 50,000. Da, babangu angekuwa mzima sasa hivi.
Usiwaze.
Siwazi, mimi mwanaume nitabidi nijikaze tu. Ila jitahidi kusoma. Sawa, jitahidi kusoma tu ndio maskini. Eti ningekuwa na pesa basi ningeweza kumsaidia baba yangu. Ila jitahidi kusoma. Soma kwa bidii.
Sawa, nitasoma kwa bidii.
Inauma sana. Basi sawa. Jitahidi kusoma sana.
Sawa.
Sawa. Sawa, msalimie mama.
Sawa, na wewe usikae na mawazo.
Sawa, sawa, hamna shida.
Sikujua kama watu wazima nao wanalia, mapenzi yanawatesa, ila Utapata mwingine anayekupenda zaidi ya huyo. Anayekuja unampenda, anatoka, mwache atoke. Usiwaze wala nini.
Uzuri taswira ya picha yako akilini minavyonijia, solution machozi bubujika, kuna hata wakwezuia. Swali gumu nalojiuliza ni lini utarejea? Swali gumu nalojiuliza mimi ni lini utarejea? Dari chakula yangu imekuwa ya shida, japo hela mfukoni ipo, nikikwaza wewe mapiko yako napata uchizi mwenzako. Hivi uko wapi dali?
Nitaongea kule unisikie.
Niambie.
Nimekuona kule na kimwanamke chako, sijui kimetoka chuo, kwanza sikipendi.
Mwanamke wako wangu.
Mbona mimi nikisimama na wanaume unanifokea?
Hivi mdogo wangu, mbona kuwa hivyo? Mimi si kaka yako au?
Kama kakaangu.
Eh?
Mbona mimi nikikaa na wanaume unanifokea?
Wewe ni mdogo wangu na mimi ni kaka yako. Au mimi ni nani yako?
Wewe kakaangu.
Wewe ni nani?
Mimi mdogo wako.
Sasa unataka mashindano au?
Sasa nataka mashindano. Mbona mimi unanifokea? Siku zote umenikuta na mkaka kule, mbona umenifokea?
Unataka tushindane? Mimi si kaka yako nimekwambia.
Hata kama wewe kakaangu, mbona umekaa pale na kidemu chako kile? Kwanza kibaya.
Kila siku nakwambia usipende kufuatia vitu visivyokuhusu.
Bwana, mwanamke wako mbaya.
Saa mbaya wako wangu.
Utajua mwenyewe.
Wewe.
Kumbe madevu.
Wewe. Tulia. Tulia hapo hapo.
Madevu acha masiala na kisu.
Wewe tulia. Sasa nataka nikufanye kama mlichomfanya yule mwanamke aliyeteseka, aloumia kwa ajili yenu. Sasa nikwambie maumivu aliyopitia yule mwanamke, nataka na nyie mpitie yale maumivu, uyaone maumivu yale aliyopitia, nataka nikuoneshe.
Sisi tulishawishiwa na Dula madevu.
Mlishawishiwa. Sasa mimi nataka nikushawishi. Vua shati.
Madevu nataka kufanya nini?
Vua shati, vua shati.
Sawa sawa, navua.
Vua shati, vua shati.
Ah, mama.
Alikuwa mtamu eh?
Hamna madevu, sisi tulishawishiwa.
Alikuwa mtamu eh?
Sisi tulishawishiwa.
Hivi unajua maumivu aliyopitia yule mwanamke?
Madevu, sisi tulishawishiwa.
Na unajua maumivu niliyopitia mimi kupitia yule mwanamke? Unajua uchungu niliopata kwa ajili ya yule mwanamke?
Madevu, sisi tulishawishiwa.
Sasa mimi nakutaka nikushawishi. Vua suruali.
Ah, madevu.
Wewe wewe.
Ah, madevu. Madevu sasa suruali, madevu unataka
Vua suruali, vua suruali.
Navua. Ah, madevu.
Wewe vua suruali.
Navua, Navua hapa.
Vua suruali.
Kumbe jamaa naye mbaya hivi.
Vua suruali.
Ana roho mbaya. Anavua nguo.
Navua, navua.
Ah, huyu jamaa hatari huyu. Ah ah. Hebu nitakule akanibaka.
Wewe. Sasa nikwambie kitu kimoja. Nakuacha ili ukawape taarifa wenzako.
Sawa.
Kuwa yoyote nitamkamata alohusika kwenye hili tukio sitomwacha hai, naye kila mtu nitamuua, kwa sababu wewe hapa nakuacha, ila nikija kukamata kwa mara pili nitakuua.
Sawa.
Yaani macho tu macho ukikutana na mimi.
Sawa, nimekuelewa Madevu.
Unaweza ukaondoka.
Ah, Madevu kweli.
Wewe toka! Wewe acha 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 toka.
Wewe
Mambo hivi?
Sitaki salamu yako dada.
Poleni kwa msiba.
Msiba wenyewe kwa msiba nani?
Alafu wewe nakuona unakaa sana na kakaangu. Ukome kaa na kakaangu. Yaani nikuona tena. Mazoea kaa na kakaangu, acha yule kakaangu upo. Kwa hiyo unajishobokesha shobokesha kwa kakaangu, ukome. Kwanza nilivyokuwa sikupendi wewe mdada wewe. Wewe siku nikikukuta nitakuja nikuumize. Mtu mwenyewe mbaya. Yaani wewe sikupendi kwanza wewe. Ujue nikuone. Nitakunyonyoa hizo nywele zako zote. Yaani bora ukazitoa mwenyewe. Nikikukuta na kakaangu nazitoa mimi, bora ukaziwahi. Kaone kwanza.
Oa vipi mwanetu?
Oa Madevu mwanangu.
Madevu kafanya nini Madevu?
Oa Madevu, Madevu.
Madevu gani na kafanya nini?
Oa Madevu ule tulompokoa siku zile, Madevu ule ule. Oa Madevu kachachuka mwanangu, ujue Madevu. Oa unaona mimi hapa sina nguo mwanangu, Madevu kanichukulia kila kitu changu. Oa Madevu anatutafuta mmoja mmoja atuue kaka.
Ah! Oa. Acha kuvuta bangi mchana mwanangu.
Kwa hizi mwanangu unaona bangi, si ndio?
True story.
Basi sawa, mimi niache niondoke mwanangu.
Weka unabaki wewe baki, mimi Madevu atakuja kunikamata nipishe. Ha! Ah, unamwogopa Madevu? Madevu ambaye sisi tulimpokoa hapa kwetu, pale kwetu na kule kwetu, afu bado poa tu.
Madevu.